Passed away. Kama wewe uko ndani ya Kristo, uko kiumbe kipya. Utu wa kale ama mambo old things, mambo yako ya kale yashapita. Bwana asifiwe, yashaachwa huko. Bwana asifiwe sana. Behold, all things are become new. Bwana asifiwe. Usije ukaambiwa ya kwamba ati umempokea Mwokozi, ati unaanza kukumbushwa dhambi ulifanya, na ili hali umempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Utakapompokea Yesu, mtu wako wa kale, yule kijana alikuwa analewa, alisahaulika. Yale mambo ulifanya ya kale yalishaachwa nyuma. Usije ukadunishwa, usije ukafedheheshwa, usije ukatishwa, ukaambiwa na ukimwona ati ameokoka, ati aliokoka mwaka ukiruka, na si alifanya hivi, si alifanya hivi. Hapana, neno la Mungu linasema ya kwamba ulipookoka mambo ya kale yalipita, sasa uko kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Behold, all things are become new. Mambo yote unapompokea Yesu yanakuwa mapya, na ndio maana unakuta kuna kastori kanapehua kanapeanwa, but tunaamini pia nasi ukiwa ndani ya Kristo kuna uwezekano ati ulienda ukaavya mimba na ukatolewa uterus na vitu vyote, lakini wakati unampokea Mwokozi unafanywa kiumbe kipya, anakuumbia pia nyungu mpya. Bwana asifiwe sana. Aha, unakuwa kiumbe kipya, mambo yako yanakuwa mambo mapya. 2 Corinthians 5:17, are you a new person in Christ? Sasa unaulizwa swali, are you a new person in Christ? Yes, I am. Has everything become new in your life? Ni swali mnaulizwa hapo, ati wewe umefanyika mpya ndani ya Kristo?